Namna ya kutengeneza mtihani. Tumeshaweza kuupload wanafunzi wetu wa kutosha kwa kidato cha pili kwa 159. Safari inayofuatia sasa ni namna ambayo ninaweza nikaamua kuweka labda wanapofanya mtihani kuandaa na baadaye kuweka matokeo na baadaye kupata matokeo. Cha kwanza nitakuja kwenye examinations. Kwa mara ya kwanza kama hauna mtihani maana yake itakufungukia hapa. Start date, labda mtihani ulianza lini na utaisha lini na darasa gani na aina ya mtihani, ni vitu ambavyo ni vya lazima. Mfano hapa naweza nikachagua tarehe yangu, lakini pia naweza nikabonyeza hapa today, then naweza nikawa narudi nyuma. Mfano labda mtihani ulianza tuassume tarehe 20 mwezi wa 3, labda ukamalizika tarehe 26 mwezi wa 3. I mean itakuwa nirudi nyuma tarehe 26, tarehe 26 mwezi wa 3. Kidato changu cha mtihani kidato cha pili, na huu mtihani ulikuwa ni mid term. Nikishaweka tayari itafunguka hapa na itaniruhusu kugenerate exam ID. Kisha bonyeza hapa itakuwa tayari. Lakini kama huo mtihani ni mid term au ni terminal au ni annual, closing date na opening date lazima ujaze. Lakini kama mtihani utakuwa ni nje ya hapo, maana yake hizi hazitakuwa za lazima. Kwa nitabonyeza hapa kujaza, kufunga shule tulifunga lini. Mfano kama hapa ni siku ya tarehe 28, lakini pia tarehe ya kufungua labda ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 4. Tayari hapa mtihani wangu utakuwa umekamilika, naweza nikakata tu, na nikishakata itakuja hii interface ambayo itakuwa inaonyesha mitihani yote ambayo imewahi kufanyika. Na kwa hapa maana yake tuna sehemu ya exam ID, name. Maana yake mtihani wetu ukishakamilika, tukibonyeza hapa tutapata ripoti ya matokeo. Ulianza lini, uliisha lini, darasa gani. Lakini hapa kuna template. Template maana yake hapa tukibonyeza itaenda kwenye Excel, itatengeneza mfumo mpya wa matokeo wa Excel ambao nadhani shule nyingi wanatumia, na humo itajaza wanafunzi moja kwa moja kwa kusaidia, na itaandika formula zote. Kazi yako wewe itakuwa tu ni kuandika marks na itafanya kila kitu kinachobaki. Baadaye utaweza kuyarudisha matokeo, kuyatunza kwenye database. Hapa ni score sheet. Score sheet kwa baadhi ya watu waga ni majina ambayo sasa unaweza kuyaprint, kuyatoa kwa walimu wakajaza marks husika kabla ya kuja kuziingiza kwenye kompyuta. Na wanafunzi ambao watatokea hapa ndio wale 159 ambao walikuwa ni active. Tofauti na hapo manake hawawezi kuonekana hapa. Lakini kuna kuupload. Kuupload ni pale ambapo basi umeshatengeneza kila kitu, una upload matokeo yako. Hapa ni kutengeneza message za kutuma kwa wazazi. Hapa ni matokeo sasa ya ripoti ya kila mwanafunzi. Lakini hapo unaweza kwenye more detail, maana kunarudi kwenye kule tulipotoka mwanzo. Sisi tutaenda kwenye template ya matokeo kwanza tuitengeneze ili tujaze matokeo yetu na baadaye tuye upload. Do you want to create an Excel template for uploading results? Yes. Tayari hapa ishaanza kutengeneza hii Excel template. Naweza nikakuza hapa. Hizi setting tulizozifanya mwanzo unaweza ukaona zinajiita zenyewe kama nikisha please cancel, Mwataga Secondary School na kadhalika. Hii ni table ya summary ya juu. Then itaweza kupaste majina yote ya wanafunzi husika. Kinachobaki tu itakuwa ni kujaza hayo majina. Then tayari imeshaandika formula zote zinazohusika pale, na sasa inajaza hii table ya mwisho kabisa ya summary. Mpata hii wangapi na kadhalika. Tayari kwa muda huu template yetu itakuwa imeshakamilika, na hapa inatuuliza kama tunaweza tukaifungua, na tutaifungua kuweza kuona ndani yake ina vitu gani. Tayari template yangu iko hapa na iko tayari kwa kazi. Kinachotakiwa tu ni kujaza marks. Haya masomo yanategemea na template uliyochukua na shule yako. Kwa hapa ni masomo 9. Ambao ni basic, nadhani shule nyingi zinayo.
Kwa hiyo utajaza matokeo na baadaye kuiupload kwenye mfumo. Tayari nimeshajaza matokeo yangu ya wanafunzi hawa ambao na matokeo yenyewe ni ya kubuni, hapana shida. Tayari itakuwa itakujazia hizi grade, zitakuwa ni automatic kwa sababu itakuwa imeshakuandikia formula mapema, position na kila kitu, lakini hii template ni ya kwa ajili ya matokeo. Lakini hata kama utahitaji kuiprint haina shida, kwa sababu itajaa kwenye karatasi moja tu. I mean haiwezi ikawa na mapana ambayo yanazidi hapo, na yenyewe inaweza ikafaa kwa baadhi ya matumizi. Na huku mwisho kabisa, mara nyingi mfumo inategemea unavyo set. Mfano kwa hawa nilikuwa nimeweka sehemu mbili za kujaza wanafunzi. Endapo utatengeneza hii template, lakini utakuja kujua kwamba kuna wanafunzi wengine hawakuwemo, labda ulikuja waingiza. Lakini hii ni tahadhari kubwa kwa sababu ukijaza tu majina mfumo hauwezi kutambua. Mfumo unatambua katika hii column tumeificha, unatambua tu hizi namba zilizoko hapa, ndio unaweza kujua taarifa za mwanafunzi. Kwa hata huku kama utakuhitaji, itabidi ujaze student ID ya mwanafunzi husika. Bila hivyo manake ni bora utengeneze nani yako template ambayo ina wanafunzi wote. Hapa kuna matokeo yamepitiliza mpaka huku, hamna shida, mfumo utaenda kuishia tu hapa kusoma yaliyopo. Lakini hapa ni summary, unaweza ukaona A ngapi, GPA, somo la ngapi ni la kwanza, la pili ni somo gani na kadhalika na kadhalika. Tukishamaliza hapa, tunaenda kwa close. Tukisha close, tutakuja kwenye examination, tutarudi kwenye mtihani wetu huu ambao ni wa form 2. Sasa hii tutaenda kwenye ku upload. Tutabonyeza kwenye upload. Tutaenda kama kwenda kwenye quick access, tutaangalia hii ni form 2 exam template. Lakini pia kwa njia rahisi, na unaweza ukaona imetunzwa kwenye hiyo path Windows SSD C, maana yake na disk C kwenye Kiyabo hapo kwenye exam templates. Ukitaka uwe ni precise, maana yake unataka uende kwenye Kiyabo app, utaenda kwenye exam templates, utaukuta hapa na utauchagua, then utaweza kuupload. Mfumo maana yake utakuwa unaweza ukaona kuna kasa hapa inatembea, unasoma hizo marks na namba za wanafunzi na kupeleka taarifa katika mfumo. Na hii ni zoezi ambalo linaweza ikachukua sekunde 10 au mpaka 15 kwa wanafunzi ambao ni 150. In fact karibu kila mwanafunzi anashughulikiwa ndani ya sekunde moja taarifa zake zote. Na kinachochukuliwa hapa inachukua tu ile student ID na marks kama zilivyo. Hizi grade ni wangapi, sio amepata ngapi, ana wastani gani, zote kwa hapa hazichukuliwi. Zinaachwa kwenye Excel kama utaweza kuitumia. Huku tutakuja kuchakata upya kwenye database yetu, na ni swala ambalo linachukua tu sekunde chache sana. Mfumo wetu uko mwishoni kabisa hapa, na tayari data have been imported successfully, it is time for processing. Sasa tunachoenda kufanya ni kutengeneza subdivision, wastani na kadhalika. Kwa tutabonyeza okay. Hapa starting to complete the exam fields. Kwa hiyo tukishabonyeza hapa itaanza kuseti division, point, GPA na kadhalika ya somo. Na hapa itakuwa imeshamaliza kwa wanafunzi 150 ambao wana matokeo. Inaenda kutengeneza position. Wanafunzi wangapi, wanafunzi wangapi. Kutengeneza position kuna table inakuwa inaitengeneza ambayo ni temporary, ambayo tayari tumeshatengenezwa, na baadaye itaiwekea hayo matokeo, itawapanga katika ascending na descending order, itajua yenyewe, na baadaye itachukua wangapi ni wangapi, itaenda kuweka kwenye table ya matokeo. Na hiyo table tutakuwa tunahitaji baadaye tutaifuta. Safari hii sasa tunaenda kuweka kila somo mwanafunzi ni wangapi. Mfano kwenye Kiswahili amepata 80. Kwa waliofanya Kiswahili wote yeye amekuwa ni wangapi? Na hii mara nyingi wanaweza kuchukua muda kutokana na idadi ya masomo na idadi ya wanafunzi. Lakini kwa kawaida inaweza kawa ni chini ya sekunde 10 itakuwa imeshamaliza. Mfano kwa hapa tayari itakuwa imeshakamilika. Matokeo yako unaweza ukayafungua, yako hapa.
Huyu Angel Peter Tobias ni mtu wa pili, ana point 2 ambao ni 3, wastani wa 8.7 na kadhalika. Lakini ukija mbele huku baadaye pia mfumo umekuwekea wanafunzi bora 10 ambao kuna Suzana Hussein Tiba wa kwanza, kuna Angel Sospeter na kadhalika mpaka wa 10, na huku ni wale wa mwisho 10 pia watakuwepo, lakini hapa ni summary ya matokeo na GPA zake. Na manake kwa kweli kwa marks za kubuni matokeo mengi yameanguka kwenye tuseme mfano hapa amepata D wote, maana yake itakuwa na GPA ya 4 ni 1, kwa hiyo Kiswahili ndio ya kwanza na kuendelea. GPA ya shule maana yake ni 3.7269, na hapa matokeo yatakuwa ni tayari kwa ajili ya kuprocess. Kwa unaweza kwenda ku print, unaweza ukaya save kama PDF, ukaya share na kadhalika na kadhalika.